Tuelekee kule Zanzibar ambako kongamano la pili la kimataifa la Kiswahili linatarajiwa kufanyika hapo kesho katika visiwa hivyo, na takriban wadau 236 wa lugha hiyo wa ndani na nje ya nchi wanatarajiwa kushiriki katika kongamano hilo kwa siku mbili. Akizungumza na waandishi wa habari mapema hii leo, mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili Zanzibar Dr. Mohamed Seif Khatib amesema kwamba nchi tisa zitashiriki katika kongamano hilo zikiwamo Japan, Kenya, Burundi, Australia, Rwanda, Tanzania bara na wenyeji Zanzibar.
Kongamano letu lina shabaha nne. Shabaha ya kwanza, kujadili fursa na changamoto za uchapishaji wa miswada ya vitabu vya Kiswahili. Fursa kwamba kuna watu wanataka vitabu vyao vichapishwe, kutakuwa na wachapishaji, tutapata nafasi kujieleza, kuona nao vichapishwe. La pili, kubadilishana uzoefu wa tafiti, kwa sababu huu mkutano, kongamano la wataalamu mbalimbali, kongamano hili pia tathmini hali ya mwaka jana ya kongamano letu hili. Na katika kongamano hili kutakuwa na maonyesho ya vitabu na uuzaji wa vitabu. Tumealika wachapishaji wanane, 7 kutoka Tanzania bara na mmoja kutoka Kenya, watakuwepo kwenye maonyesho yetu kesho. Kwa hivyo washiriki watanunua vitabu, wataangalia vitabu na wataongea na wachapishaji kwa ajili ya vitabu vyao kuchapishwa. Kwa hivyo hayo ndio mambo kwa kesho. Lakini wakati kabla rais hajafungua kongamano hili, kutakuwa na shughuli maalum ya kutunza, ya kuwapa heshima waandishi wa riwaya.